Shalom shalom, matajiri wa Pi. Leo Jumapili tulivu ya tarehe 31 Agosti 2025, na kuja kwenu nizungumze na ninyi kujibu swali moja muhimu sana. Hivi Pi Network inaweza ikafeli? Mradi wetu wa Pi unaweza ukafeli kweli? Nina habari ambazo zinaweza zisiwe nzuri sana kwa pioneers wengi. Yes, Pi Network inaweza ikafeli. Mradi wetu wa Pi, uwezekano wa kucollapse, kufeli upo. Hizo sio habari njema sana kwa pioneers. Lakini nataka leo nilijibu hilo swali kifalsafa. Nimekupa tu jibu la haraka. Yes, mradi wetu unaweza ukafeli. Pi Network inaweza ikafeli. Yes. Nimewapa credit, nimewapa ushindi wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiukandia mradi wetu. Wamekuwa wakiutazama kama mradi ambao hauendi kokote. Na sisi tumekuwa tukiuamini mradi wa Pi, wanatuona kama ndondocha, wanatuona kama watu waliopotea, wanaoishi ndotoni, mchana wanaota ndoto za mchana, wanatuona hivyo. Nimewapa credit. Yes, mradi wa Pi unaweza ukafeli. Na kwa pioneers najua sio habari njema sana kwao, lakini nimeona nianze hivyo. Naomba unipe muda mchache tu unisikilize, nifafanue jibu langu hilo, na nimetangulia kusema ni jibu la kifalsafa. Ndugu zangu matajiri wa Pi, mimi ni ndugu yenu, rafiki yenu, tajiri mwenzenu, Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador, nikiwasalimu kwa salamu za upendo, salamu za amani, salamu za kitajiri, salamu za Pi. Kokote mlipo, kuanzia katika jiji letu hili la Dar es Salaam, miji na mikoa mbalimbali ya Tanzania, hasa upande wa rafiki zangu wapendwa sana visiwa vya Zanzibar na East Africa kwa ujumla, Nairobi, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Afrika Mashariki, Kongo, na rafiki zangu wote kokote mliko mnakotusikiliza kwa kutumia lugha yetu ipendwa na adhimu ya Kiswahili. Ni mimi rafiki yenu. Baada ya makala niliyowaleteni ya muda mrefu kidogo uliopita, leo nimerejea kwa kujibu swali hili tu peke yake. Nitatumia muda mchache leo kuliko ambavyo nimekuwa nikitumia kwenye makala zangu zilizopita. Kwa nakusihi uniazime masikio yako kwa utulivu sana, kwa kuwa nitatumia muda mchache leo. Nataka kuingia deep kwa muda mchache kujadili kuhusu uwezekano wa mradi wetu wa Pi kufail. Lakini kabla sijaanza kulidadavua hilo swali na kutoa majawabu ya kifikra, ya kinadharia, ya kifalsafa, naomba mniruhusu nianze kwa mambo mawili ya msingi na ni ya muhimu pia. La kwanza ni shukurani. Naanza kwa kuwashukuru sana pioneers wenzangu, rafiki zangu kutoka kila kona ya Afrika Mashariki. Nimekuwa nikipokea text na messages na simu calls za watu wengi ambao wamekuwa wakinitafuta, kunijulia hali, kuniuliza niko wapi na kunitakia mema kipindi chote hiki ambacho sikuwa hewani. Ninawashukuruni kwa upendo wenu na kwa namna ambavyo mmekuwa mkiniwaza kwenye fikra zenu na kuniona ni sehemu muhimu katika mradi wetu huu wa Pi. Mungu awabariki sana. Siwezi kuacha kuwashukuru siku zote. Ninajua na ninatambua ya kwamba heshima nilionayo ni kwa sababu mmeamua bila kupigiwa kura, bila kutumwa na mtu, mmeamua tu kunipenda bure. Asanteni ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Pili, nataka niwashukuru sana rafiki zangu viongozi mbalimbali, maadmini wa magrupu yetu ya Pi ambao wamekuwa usiku na mchana wakiilea community yetu ya Pi. Mimi husema siku zote, sisi tunafanya kazi kubwa kuelimisha pioneers, lakini Kuna jukumu maalum sana ambalo viongozi wetu maadmin huwa wanalifanya, sisi hatuwezi kulifanya. Mimi nimekuwa mtu wa kutoa mafundisho na maelekezo kuhusiana na mradi wetu kwenye magrupu yote ya Pi ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini sipo muda wote na ninyi. Kuna watu wametumwa kupanda magugu kwenye shamba. Kazi yao ni kuleta taharuki na kuleta uharibifu kwenye jamii yetu ya wanapai. Wengine sisi hatupo kuangalia hayo magugu yanayopandwa, kuangalia hizo taharuki zinazoleta, hatupo. Lakini kiongozi ambaye ni admin wa group yuko na group masaa 24, anaangalia likiletwa jambo baya analijibu, yakija maswali anayajibu, anaangalia yakipandwa magugu au mambo mabaya kwenye group anayaondoa. Hawa ni watu wa muhimu sana kwetu, ndugu zangu. Kumbukeni hawa watu hawalipwi chochote, hatuwanufaishi kwa chochote. Wengine hawajulikani, lakini yupo usiku na mchana kwenye grupu anaangalia nini kinapostiwa, anaregulate, anaangalia taratibu zetu. Hawa ni watu tunahitaji kuwapa maua yao wakati wote. Mungu awabariki viongozi na maadmini wa magroup, waendelee hivyo hivyo, na Mungu akisaidia mradi wetu ukifanikiwa, na waombea sana wawe wa kwanza kula matunda ya mradi wetu. Kuna walimu wenzangu ambao nimekuwa nikiwapa maua yao na kuwasifia mara nyingi kwenye magrupu yetu. Kwa kweli wamekuwa watu wanaojitahidi kufanya research, kufanya uchambuzi, kufundisha, kuelekeza. Hawa nao wanahitaji kupewa maua yao, na sijawahi kuwa mnyimivu au mchoyo wa fadhila kwao. Kila nikipata fursa ya kuwazungumza huwa nawazungumza. Wako wengi, lakini sijawahi kuacha kumzungumza rafiki yangu na ndugu yangu Brother Mzirai, Msafiri Mzirai. Bidii yake na juhudi yake kwenye community yetu inajulikana, na ninyi nyote ni mashahidi kwamba ni mtu anayestahili kupongezwa. Binafsi ninamkubali kwa sababu kwa kweli amekuwa mtu wa kufuata nyayo zile zile ambazo mimi huwa naziadvocate. Hazungumzi kwa sababu anatakiwa kuzungumza, anachimbua, ana research, anatafiti, anakuja anazungumza. Hilo kwangu ni jambo kubwa sana. Tumpongezeni nyote na tumtie moyo, na walimu wengine kama yeye tusiache kuwatia moyo wakifanya kazi njema. Ndugu zangu, hilo lilikuwa ni jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili, nilitaka pamoja na upendo wenu, pamoja na mapenzi yenu kwangu, pamoja na pongezi zenu, pamoja na salamu zenu mnavyozidi kunipatia, lakini kuna namna nawajibika kujibu baadhi ya maswali binafsi. Niseme maswali binafsi kuhusiana na mimi binafsi. Kuna falsafa ya kwamba ukishakuwa kiongozi unapoteza uhuru binafsi. Hiyo ni falsafa ya kiuongozi. The moment you become a leader, you lose privacy. Na sasa uongozi, kwa wanaojua masuala ya uongozi, sio lazima upigiwe kura uchaguliwe. Kuna circumstantial leaders. Jamii inapokupendekeza na kukuweka mbele yao na kukufuata, wanakufollow kama kiongozi, kuna nyakati unapoteza uhuru wa ubinafsi wako. Kuna wakati wanawajibika kujua uko wapi, unafanya nini, maisha yako yakoje. Na wewe kama an accountable leader lazima uwaambie. Ndugu zangu, nawajibika niliseme hili sio kwa kubrag, sio kwa sababu ya kujisifia, hapana, kwa sababu najihisi kwamba ninawajibika kutoa majawabu kwa watu wanaonifuatilia, kwa sababu wana haki ya kujua kiongozi wao yuko wapi. Pamoja na hizo pongezi mnazonipa, pia nimekuwa nikipokea jumbe za watu na simu za watu wakiwa wakali kweli na wengine wakiwa na lawama kana kwamba tumewatelekeza, kana kwamba nimewaacha vibaya. Sasa nawajibika kulijibu hili kwa sababu hata wale ambao hawakuwa wakali kwangu pengine walikuwa na hayo maswali ila tu ni vile hekima yao na busara yao iliwaongoza kutokuwa wakali kwangu. Naomba kwa namna ya unyenyekevu sana niseme hivi, ndugu zangu, uongozi huu wa community ya Pi umetukuta wakati tayari sisi ni viongozi kwenye jamii na jumuiya zingine mbalimbali.
Tumekuwa tukiwajibika kwenye capacities, nafasi zingine mbalimbali kwenye jamii. In fact, kusema ukweli, ninyi mnafahamu, kama tungeangalia zile nafasi tulizonazo kwenye jamii, pengine huku kwenye Pi tusingejitokeza kabisa. Mnafahamu wako wenzetu ambao kwa kuangalia nafasi zao serikalini, kwa kuangalia nafasi zao kwenye jamii, wanaona kujitokeza kuanza kuzungumza kiumbelembele sana kwenye community hizi za Pi ni kama wana riski sana nafasi zao kwenye jamii, au wanajianika mno mambo yao yawe dhahiri. Hata mimi mwanzoni, mnakumbuka niliwaambia miaka kadhaa, miezi kadhaa huko nyuma, kabla sijajiunga na jamii ya waelimishaji, kundi hili la walimu na waelimishaji kwenye mradi wetu wa Pi, nilikuwa mtu wa nyuma sana. Nilikuwa mtu wa kufanya mambo yangu kimya kimya, nachimba Pi, nafanya shughuli zote za Pi, lakini incognito tunaita, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kijamii. Ni uongozi ambao unanihitaji mara nyingi niwepo kwenye shughuli hizo full time. Na unapoanza kuwa mtu wa upande huu sana, unaonekana sasa umejianika zaidi. Wenzetu wengi hawafanyi hivyo, lakini tunafanya kwa mapenzi na uzalendo wa kutaka kuelimisha wenzetu. Ndugu zangu, sijasema hayo ili kujibrag, nimesema ili kuwaomba. Inapotokea wakati Mungu ametupa neema, tunayafanya yale tunayoyafanya kwa ajili ya kuelimisha, basi tunaomba mpokee kwa mikono miwili, mfurahie hivyo, tushirikiane hivyo. Mkiona imetokea katika mazingira ambayo hata sisi hatukuyajua, kwa mfano hata mimi wakati fulani nakuwa najua kabisa kwamba wiki ijayo lazima nitarudi hapa nizungumze na community, ndugu zangu wanapai, lakini unaweza ukajikuta umepata safari ya ghafla bila wewe kujiandaa, na kule uliko majukumu yanakulazimisha unashindwa kujitokeza kuzungumza. Na kama mnavyonijua mimi ndugu yenu, huwa nataka nikija kuzungumza na wanapai niwe nimefanya research ya kutosha, niwekeze masaa mengi kutafiti, kukusanya facts, alafu nije nizungumze. Kwa hiyo inapotokea sijafanya hivyo, huwa najisikia kama nawatendeeni isivyo haki kuja tu mbele yenu kuzungumza bila facts. Kiniona nimekuja, ujue nimewekeza masaa 4, 5, 6, 7 huko katika kutafiti ili niweze kuzungumza hata kama ni nusu saa. Sasa ndugu zangu, nimeyanena hayo, niwaombeni muwe watu wa rehema. Ikitokea hatujajitokeza kuzungumza siku 5, 4, wiki moja ya pili, basi msiwe watu wa hasira. Lakini pia ninaamini kwa makala za mafundisho ambazo tumezitoa, mimi binafsi toka nimeanza sikuwa mtu wa updates, nimekuwa mtu wa makala za mafundisho. Ninaamini ukichukua makala zangu za mafundisho za tokea mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 mwaka jana, mwezi wa 6, 7, yani ukizifuatilia hizo makala, yani bado ni relevant. Unaweza ukazichukua hizo kama umezikusanya vizuri makala zangu za mafundisho. Yani unaweza ukawa una chakula cha kulisha ubongo wako na ufahamu wako kwa muda wote. Hata ningenyamaza mwezi mzima, hakuna makala niliyoitoa ambayo imepitwa na wakati. Kwa hiyo wakati fulani huwa nisiposikika, ninaamini tu kwamba tayari jamii yetu ina chakula cha kutosha ambacho tulishawalisha. Basi ndugu zangu, kwa upendo huo basi mnichukulie kwa rehema hivyo, msio wakali sana mkiona wiki moja mbili tatu sijasikika. Ni kwa sababu ya hayo niliyoyazungumza. Binafsi nimekuwa kwenye industry hii ya blockchain kwa muda mrefu, na kuna shughuli ambazo nimekuwa nikizifanya hata kabla sijaanza kuwa mwelimishaji kwenye Pi. Kwa taaluma yangu ya kithiolojia na uongozi wa kiroho, kiona naitwa God's Kingdom Ambassador, sikujipa hilo jina. Kiona naitwa Prophet Abraham, sikujipa hilo jina, ni jina la kikazi. Nafanya kazi hizo kabisa kabisa kabisa. Lakini pia ukiondoa hiyo theolojia, kwa taaluma mimi ni investment analyst. Nimeenda shule kabisa, nikalipa ada, nikasoma masuala ya finance chuo kikuu, degree zangu mbili za finance na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo ukiona nashauri watu kuhusu uwekezaji, sitoi maoni, nazungumza professionally.
Siwezi tukuelekeza mtu aende awekeze popote. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hizo shughuli za uwekezaji kabla hata kuwa mwelimishaji wa Pi. Hatukutokea kwenye Pi kuanza kushauri watu namna ya kuchukua hela zao kuziweka hapa zipate faida. Hapana, tulianzia huko nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tumemezwa na majukumu kadha wa kadha, naomba basi kuwe na rehema kwenu. Naamini mtakuwa mmenielewa kwa unyenyekevu huo, wala sikuzungumza kwa maana ya kukataza mtu asitugombeze. Mna haki kabisa kutuambia mko wapi, lakini basi naomba muwe na rehema kidogo. Nawashukuruni rafiki zangu. Sasa niende kwenye swali ambalo nimeanza kuliuliza pale mwanzoni. Okay, nimezungumza tu mambo mawili ya utangulizi. La kwanza, kuwashukuru viongozi wa magroup, maadmin, viongozi wetu wote, community leaders wa Pi community pamoja na waelimishaji wenzangu. Na jambo la pili, nikaomba rehema kwa nyakati ambazo mkiona sijapatikana sana, msio wakali sana na msichukulie kwamba tulichokifanya tayari ni nonsense. Hapana, mshafanya kazi kubwa miongoni mwa jamii yetu. Baada ya hayo sasa twende kwenye mjadala. Twende kwenye mjadala. Hivi Pi Network inaweza ikafail? Yes, inaweza ikafail. Mradi wa Pi unaweza ukafail. Lakini naisema hiyo kauli kwa tahadhari. Nimeanza kwa kuwapa ushindi watu ambao wanautazama mradi wa Pi negatively, na kwa kuwapa wao ushindi nimefanya reservation kidogo. Tafadhali, nimewapa ushindi, lakini mnisikilize nijadili mazingira ambayo mradi wa Pi unaweza ukafail. Ni kwa mazingira yapi au ni nini kikitokea mradi wa Pi unaweza ukafail? Ukiyaelewa hayo mazingira ambayo mradi wa Pi unaweza ukafail, sasa tuanze kupima hayo mazingira yapo, hayo mazingira yanaweza kuwepo kwa sasa hivi au kwa siku kadhaa zinazokuja, hayo mazingira yanaweza kujitokeza. Ndipo sasa utaelewa kama kweli mradi wa Pi utafeili ama hautafeili. Na sisi ambao tunauamini mradi wa Pi kwa 200% au 300 au 500, mpaka tumeuza viwanja vyetu, tumeuza assets zetu, tumewekeza muda wetu, tumenunua Pi, tumejikusanyia Pi, tuko humo ndani ya Pi nyakati zote. Sisi je, tunapopata mawazo kama haya kwamba mradi wa Pi unaweza ukafail, tunajikuta kwenye mazingira gani? Ni vizuri tutafakari tukiwa na open minded. Msinishambulie kwa kundi la upande huu na la upande huu, msinishambulie kwanza, mnisikilize vizuri. Wakati tunaingia kwenye mjadala, nataka nikutazamishe mambo au scenario au falsafa mbili tofauti zinazoelekeana. Wale waliosoma hesabu mpaka ngazi ya A level au chuo kikuu, mnafahamu kuna hesabu huwa tunazijadili kule, tunaanza kuzungumzia masuala ya uzalishaji kama ni viwandani, katika mazingira yoyote production, alafu tunaanza kuangalia production equations, alafu tunaanza kujiuliza maswali kadha wa kadha, tuna come up na solution mbili au tatu. Huwa tunaziita hivi, naomba mnifuatilie vizuri, huwa tunaziita hivi the best case scenario au the worst case scenario. Maana yake ikitokea tunaingia kwenye mradi huu kama kiwanda, kama kampuni, kama shirika, kama biashara, tunaingia kwenye mradi huu, tunauendea kwa njia hii. Kama tutafanikiwa tunavyoona sisi tutafanikiwa, matokeo chanya mazuri ambayo tunaweza tukayafikia, bora zaidi ambayo inaweza ikatokea tukayafikia, tukayarealize ni haya tunaita best case scenario. Ikitokea tumefail kabisa, the worst case scenario that can happen ni hii. Okay? Alright. Tutoke kwenye hesabu, Twende kwenye maisha ya kawaida. Unaanza biashara, unachukua mtaji wako wa milioni 1, unauweka kwenye biashara. Unasema hii biashara inaonyesha njia za mafanikio ambayo nikiifanya kwa mwaka mmoja nitafikia biashara yangu itakuwa na asset, itakuwa na mali, itakuwa na faida. Ukijumlisha zote hii milioni 100 nitakuwa nimewekeza muda, nimewekeza nguvu na akili na fedha yangu milioni 1 kwa ujumla, baada ya mwaka mmoja itakuwa mpaka itakuwa na thamani ya milioni 5. Okay? Lakini ikitokea nimefeli, hasara ninayoweza kuipata, namba moja, nimepoteza mwaka mzima, siku 365 nimezipoteza. Ni kama vile nimepoteza siku zangu zote zimeenda bure. Nimepoteza shilingi milioni 1. Nimeharibu jina langu kiasi hiki, kwa sababu kuna watu nitakuwa nimedeal nao kwenye biashara, nimewapa imani, nimewapoteza imani yao sasa baada ya kwamba nimefelisha mradi wangu. Kwa unaangalia hasara au mazingira au maumivu nitakayokuwa nimeyapata baada ya mwaka mmoja endapo hii biashara itafeli, ni hii hapa tunaita worst case scenario. Sasa tunayapima hayo, the best case scenario iko juu, the worst case scenario iko chini, and then unasema alright, kwa sababu nikianguka anguko langu litafika hapa, nikifanikiwa mafanikio yangu yatafika hapa. Unasema anywhere in between, popote hapa katikati, I'm fine with it. Kwa unaamua unaanza ile biashara. Hiyo ni falsafa inayoongoza watu kufanya mradi na kuweka nguvu zao na akili zao na muda wao na kila kitu, everything in it, kwa sababu unajua the worst case scenario inaweza kutokea ni hii, the best case scenario inaweza kutokea ni hii. Leo ndugu zangu, nataka tukubaliane kwamba mradi wa Pi unaweza ukafail. Mradi wa Pi unaweza ukafail, lakini ikitokea umefail, what is the worst case scenario? Yaani ikitokea mradi wa Pi umefail, si ndugu zetu wanatuambia sisi tunaota ndoto za mchana, sisi tunafikiria au tunafanya kitu ambacho tumewekeza muda wetu, tumekuwa kama vichaa mtaani, kila mahali unazunguka Pi, unashare na watu Pi, unaongea hiki, wanasema hawa watu wamechanganyikiwa. Alafu wanatuona kama hatuwezi, yani mwaka ujao watatukuta hapa hapa, miaka miwili mitatu mitano ijayo watatukuta hapa hapa. Ndivyo wanavyoamini wao. Okay, tutazame sasa sisi ikitokea mradi umefeli, what is the worst case scenario? Alright, nitakuchambulia kwa dakika chache, then tutatazama what is the best case scenario. Ikitokea mradi wetu umefanikiwa, what is the best case scenario? Okay, sasa baada ya hapo nitakupa ushauri uangalie vitu gani pale mbeleni, baada ya mimi kumaliza hizo falsafa mbili, hizo scenario mbili, uangalie vitu gani vikusaidie kujua hivi kweli tutafeli ama hatutafeli. Jibu utajipatia mwenyewe. Okay. Tuanze na best case scenario. Kwa mfano, mradi wetu wa Pi ukifanikiwa, matarajio ni nini? Ni nini kinaweza kutokea? Ni nini tunakitazamia ambacho ndicho kitakachotuambia mradi wa Pi umefail? Sorry, umefanikiwa. Ili tujue kwamba mradi umefanikiwa, lazima turudi kwenye original objective, original purpose, lengo la kuanzishwa mradi wa Pi. Sasa nimekuambia nitazungumza kwa muda mfupi leo kuliko makala zangu zilizotangulia. Sitakusomea, lakini nitakupa reference ambayo utaenda kuitafuta mwenyewe. Alright? Ili tupate lengo la kuanzishwa kwa mradi wa Pi, ili tupate objective OG na itusaidie kujua tumefanikiwa kama mradi, twende kwenye katiba ya mradi, twende kwenye white paper. Na ningekushauri twende kwenye white paper original version ya 2019, na anzia pale mwanzoni kabisa kwenye introduction, the problem. Waanzilishi wa mradi wa Pi waliona nini wakaamua kuanzisha mradi wa Pi? Nimefundisha tena na tena kuhusu blockchain. Nikasema blockchain ni teknolojia iliyoanzishwa na jeshi la Marekani Ninaamini mimi kwamba ilikuwa ni katika juhudi za kujaribu kudhibiti udukuaji wa taarifa zao. Mwaka 1989 wakaitumia hiyo teknolojia. In fact mpaka sasa hivi nikitaka kukuchambulia kile kitu kinaitwa Stellar Consensus Protocol. Stellar Consensus Protocol, nikikuonyesha kwa undani jinsi inavyofanya kazi, majenerali wa majeshi ya Marekani mpaka sasa hivi wanaitumia hiyo kufanya maamuzi kwenye jeshi la Marekani mpaka sasa. Mpaka sasa ina minimize makosa ya kijeshi kwa 95%. Makosa ya kijeshi ina minimize, na hiyo ndio blockchain inaitumia ya Pi. Alright. Baada ile teknolojia kuanzishwa, imeenda imeenda, baadaye miaka 2000 wakairelease, ikaingia uraiani, ndio ikaanza kutumika kutengeneza cryptocurrencies, na tunafahamu kwamba ilitumika mwanzoni kutengeneza Bitcoin na cryptocurrencies zingine nyingi zimeibuka baada ya hapo. Baadaye wataalamu wetu wa Pi wakaitazama Bitcoin, cryptocurrency ya kwanza kwenye ile blockchain technology, wakaitazama ilivyoanzishwa, malengo yake na imefanikiwa kiasi gani. Wakaona madhaifu yake, wakaamua kutengeneza a cryptocurrency ambayo itafunika makosa na madhaifu ya uanzishwaji wa Bitcoin. Okay? Wakaamua kuiita hiyo cryptocurrency Pi. Alright. Sasa kaangalia objective yao. Objective yao ilikuwa ni kuhakikisha mwanzoni Bitcoin ilivyoanzishwa ilikuwa ni kutafuta mbadala wa fiat currency, fedha zinazotumika duniani, iwe ni dola, iwe ni pound, iwe ni euro, iwe ni shilingi, hizi ambazo ni za kushikika mkononi. Walitaka kutengeneza ulimwengu ambao watu wanaweza kufanya miamala bila kusimamiwa na central banks. Binadamu wanaweza kufanya miamala duniani kokote na kurahisisha ufanyaji wa miamala kibiashara bila kusimamiwa na mtu. Ndio ilikuwa lengo lao, kutengeneza fedha ambayo itatumika dunia nzima, mtu wa kawaida ataitumia. Lakini mapungufu yaliyokuja kujitokeza baadaye ni kwamba umilikaji wa ile cryptocurrency, ili mtu aimiliki, ilikuwa imekuja kutokea kwamba ni ngumu binadamu wa kawaida kuimiliki ile cryptocurrency, kwa sababu ili aichimbe ilibidi awe na mashine makubwa ili yanayotumia energy nyingi sana. Na ni binadamu wangapi waweza kumiliki hiyo? Lakini pia baadaye wazo lao la kwamba kama mtu ameshindwa kuichimba ataimiliki kwa sababu ile cryptocurrency itasambaa duniani kote, iwe ni fedha ya miamala, ili fail kwa sababu wale walioimiliki mwanzoni walitaka kujikusanyia wamiliki nyingi, wawe matajiri zaidi. Kwa ile cryptocurrency ikajikuta inatengeneza matycoon, matajiri wachache, badala ya kuenea kwenye mikono ya walimwengu wote ili iwe fedha ya matumizi duniani. Bitcoin kafail namna hiyo. Wengi wanaitazama Bitcoin kama imefanikiwa. Haijafanikiwa, imefail. Imefail. Kwanza imetengeneza matajiri wachache. Tunapozungumza mimi na wewe, chini ya 3%, yani less than 3% ya watu wanaomiliki Bitcoin duniani wanamiliki zaidi ya 90%. Hiyo kauli si kama umeielewa. Yani Bitcoin zaidi ya milioni 19 sasa hivi ya Bitcoin. Kumbuka ziko milioni 21 tu duniani total supply, lakini zaidi ya milioni 19 zinamilikiwa na 3% tu ya watu wote wanaomiliki Bitcoin duniani. 90% ya watu wanaomiliki ya Bitcoin zilizochimbwa zinamilikiwa na 3% ya wamiliki wa Bitcoin. Ni total failure. Ni total failure ukiangalia objective ya walioianzisha Bitcoin. Sasa waanzilishi wa Pi wameistudy Bitcoin, wakataka kuja na cryptocurrency ambayo itakuwa ni fedha ya matumizi itakayo replace fiat currency duniani, kwamba fedha zote zinazoshikika za macoin, za manoti ziachwe, wafanyabiashara wakubwa, wanadamu wa kawaida wanapofanya miamala yao ya day to day transaction watumie a digital coin, a digital currency.
Kwa hiyo mtu wa kawaida, hata wa kijijini kabisa, hata wa kijijini, akitaka kununua mboga, akitaka kununua sukari, akitaka kununua mchele, nyama buchani, atumie hiyo coin. Wakasema tunataka tutengeneze coin ambayo kwanza itasambaa dunia nzima, namba moja, alafu namba mbili, upatikanaji wake uwe mrahisi kwa kila mtu, mpaka mtu wa kawaida kabisa ambaye hana mamashini makubwa makubwa, malaptop, makompyuta makubwa hana. Wakaanza kuumiza vichwa, ndipo wakaitengeneza Pi. Wakasema hii kwa mara ya kwanza imegundulika coin duniani ambayo itachimbwa kwa simu, kwa simu, sio kwa kompyuta, sio kwa PC, sio kwa laptop, kwa simu. Okay? Kwa hiyo tunapotaka kuupima mradi wa Pi, tuupime kwa kuiangalia hiyo objective yake, imefikiwa, itafikiwa? Okay? Na ikifikiwa, hiyo itakuwa inaitwa the best case scenario. Hivi mimi na wewe tunapozungumza sasa hivi, tuna wachimbaji wa Pi wasiopungua milioni 70 duniani kote, and the number is growing. Watu waliofanyiwa KYC duniani hawapungui milioni 30 sasa hivi, and the number is growing. Wallets ambazo zimefanyiwa migration tunapoongea sasa hivi tarehe 31 Agosti 2025 hawapungui milioni 14.8, and the number is growing. Miezi miwili tu iliyopita tulikuwa above 10 million watu waliofanyiwa migration, wallet zilizofanyiwa migration. Leo tunapoongea tuko karibu milioni 15. Imagine namba milioni 5 zimeongezeka ndani ya miezi mitatu minne. Imagine tukifika 2025, 20, sorry, 2027, 2028, 2030, wallets zitakazokuwa zimefanyiwa migration za Pi itakuwa ni wanadamu wangapi? Tuende na hizo statistics. Kumbuka miaka hii kadhaa ya hapa nyuma ambako wanaPi wamegrow mpaka kufikia milioni zaidi ya 70, Pi ilikuwa haijawa maarufu duniani bado kiasi cha sasa hivi. Kwa hiyo spidi ya ukuaji wa Pi, community ya Pi huko nyuma ilikuwa ndogo. Tunakoelekea sasa hivi, ukuaji wa Pi ndani ya mwaka mmoja na kuhakikishia unaweza ukawa ni double the number ya Pi iliyoko sasa hivi. Miezi kadhaa iliyopita Pi wallets ambazo zilikuwa zimefanyiwa migration zilikuwa milioni 10 wakati tunaingia open mainnet 20th of February. Leo tunapoongea miezi mitano baadaye milioni 5 zimeongezeka kwenye wallet zilizofanyiwa migration. Tafsiri yake ni nini? Miaka mitatu baadaye unaweza kukuta watu milioni 100 au wallets milioni 100 zimefanyiwa migration au hata milioni 200. Na nitakupa sababu kwa nini ninaamini hivyo. Nilitaka nije niitaje mwishoni, lakini niigusie tu hapa. Ukiangalia dashboard yetu ya sasa kwenye Pi Mining App, dashboard yetu ya sasa kuna taarifa iliyowekwa pale ambayo nitaijadili pale mwishoni kidogo, nitaigusia. Hiyo taarifa inatudokeza kwamba KYC za Pi zitakuwa decentralized, zitakuwa community based. In fact, zilianza kwa kuwa community based. Validators wanaofanya validation ya KYC walikuwa ni binadamu, baadaye wakaongeza algos, wakawa wanasaidiana na marobot. Sasa hivi tunakoelekea AIs zitakuwa incorporated kwa kiasi kikubwa sana kufanya KYC, na wanakuambia baada ya sisi ku graduate kutoka hii testnet 1, hii protocol ambayo sasa hivi imekuwa launched wiki hii, na testnet 2 tukienda kwenye mainnet, KYC zitakuwa embedded, KYC authorities zitakuwa embedded kwenye protocol. Maana yake haitohitaji community driven KYC, itakuwa ni kwa asilimia ndogo, probably asilimia 30. Zaidi ya asilimia 70 itakuwa inafanywa na AIs. Ndani ya protocol itakuwa automated. Maana yake ni nini? Kasi ya watu kufanyiwa KYC itakuwa kubwa sana. Hiyo inakupa picha gani? Inakuambia hivi, idadi ya watu watakaokuwa au wallet zitakazokuwa zikifanyiwa migration itakuwa kubwa sana ndani ya miezi michache ijayo. My friends, lengo la Pi kusambaa duniani, kumilikiwa na watu wengi, kuwa utility coin, inazidi kushika kasi. Alright? Objective ya Pi inaenda kufanikiwa, inaenda kufikiwa. Sasa what is the best case scenario? The best case scenario ni hivi. Pi tunakwenda tunaingia open mainnet, inalaunchiwa open mainnet, source code inazinduliwa, smart contract inaanza kufanya kazi. Ikianza kufanya kazi, kumbuka nilikuambia kuna Pi zilizoko kwenye ecosystem ya Pi. Ikianza kufanya kazi, GCV inaanza kuoperate na kueleza best case scenario. Sisi ambao tumeweka matumaini yetu kwenye Pi, tukauza viwanja, tukauza nyumba, tukanunua Pi. Mtu anamiliki Pi 500, Pi 1000, Pi 5000, 10,000. Ghafla Pi moja inakuwa na thamani ya dola 314,159. Ukitaka kununua gari una order kwa Pi. Ukitaka kununua chakula unaenda kwa merchant, kama unavyomlipa kwa lipa namba ya Tigo, lipa namba ya Halopesa, lipa namba ya M-Pesa, unamlipa kwa kutumia Pi, lipa namba dukani. Unanunua chakula, unaingia supermarket, unanunua bidhaa, unalipa kwa Pi. Thamani GCV dola 300,000. Hiyo ni best case scenario. Yaani hivi uelewe vizuri, best case scenario ni kwamba Pi inazindua open mainnet. Let's say tarehe moja, no, let's say tarehe ngapi? Let's say tarehe let's say kwenye Pi Day tarehe 14 mwezi wa 3 2026. Huo ni mfano. Nimetoa mfano. Tarehe 14 mwezi wa 3 2026 Pi Core team wanazindua open mainnet. Baada ya majaribio yote kufanyika, mazingira yote yametengenezeka, test zote zimefaulu, nodes zote zimewashwa, decentralization hii hapa, wanazindua open mainnet. Kuzindua open mainnet manake wanawasha source code ya GCV. Ile thamani ya Pi inakuwa tayari imeshakuwa incorporated, imeshaingizwa kwenye mifumo yote. Na mnakumbuka tulisema operation ya Chainlink maana yake itakuwa inachukua the live data of chain data inaziingiza kwenye smart contract ya GCV. Kwa hiyo ukienda supermarket kununua bidhaa unalipa kwa simu yako kama unavyofanya lipa na unapolipa kwenye simu yako ya M-Pesa, Tigo Pesa, lipa namba merchant, unalipa pia kwa kutumia Pi. Ukipanda usafiri, we ni ndege, una book ticket, lipa namba Pi. Ukienda kununua bidhaa za matumizi ya nyumbani, lipa namba, lakini hapa sasa unatumia Pi. Ukitaka kununua umeme, utilities, serikali pia zinakuwa na akaunti zao za Pi. Kwa hiyo unataka kununua umeme, unataka kulipia kiwanja chako, unataka kulipia huduma za kiserikali, unalipa kwa Pi. GCV. Ukitaka kupanda ndege, ukitaka kwenda Ulaya, kwenda kokote kununua bidhaa zako China kuzileta, kununua gari, kufanya unalipa kwa Pi. GCV. Maana yake Pi itakuwa imefikia objective yake ya kuwa fedha ya matumizi duniani inayopatikana kwa wanadamu karibu wote duniani. Population inazidi kuongezeka kila siku, na imefanikiwa kureplace matumizi ya hizi fiat currencies. Hiyo itakuwa ni objective ya Pi imefikiwa. Okay? Hiyo ni best case scenario. Inaweza ikatokea ikafanikiwa Pi. Nitalijibu hilo swali pale mwishoni. Twende kwenye worst case scenario. Ni nini kinaweza kutokea tukasema Pi imefail? Kumbuka pale mwanzoni nilikuambia yes, Pi inaweza ikafail. Ni nini kinaweza kutokea tukasema Pi imefail? Sikiliza vizuri, hapa ndiko penye jibu la wale wanaotucheka na sisi tunaochekwa. Sikiliza vizuri unielewe. Nimekuambia haya ni majibu ya kifalsafa. Usiondoke na kukimbia na kusema Prophet Laizer ametuambia Pi itafeli, ametuvunja moyo, ametukatisha tamaa. Usikimbie na kuhubiri hivyo huko nje. Nisikilize vizuri unielewe ninachokisema. Haya ni majibu ya kifalsafa. Lazima uelewe Mtu anapoongea kifalsafa, sikiliza vizuri. Nimesema ni nini kikitokea tunasema Pi imefail, the worst case scenario. Sikiliza vizuri. Let's say tarehe 14 mwezi wa 3 2026, Pi Core team wanatangaza uzinduzi wa Open Mainnet. Wanawasha source code, msimbo unawashwa, smart contract zote zinaingia, na kwa sababu ni decentralization hawataweza kuingilia tena. Ni vizuri uielewe vizuri kauli yangu, eh? Ielewe vizuri, eh? Kwa sababu tutakuwa kwenye full decentralization. Sasa hivi hatuko kwenye full decentralization. Wakati wa uzinduzi wa Open Mainnet, manake zitakuwa zina run super nodes na nodes full decentralized. Kwa hiyo Pi Core team watakuwa hawana control tena katika hii mifumo. Pengine watakuwa wamebakiza vitu vichache vichache ambavyo sio main katika project ya Pi, ambavyo wanaweza wakaendelea kuviupdate na kuvirekebisha, lakini yale maeneo main watakuwa wameruhusu kwenda full decentralized. Kwa hiyo source code inawashwa, msimbo ule ukishawashwa, smart contract zinaanza kurun. Kwa hiyo GCV inakuwa embedded kwenye dApps zote, decentralized application inakuwa embedded. Kwa hiyo ukitaka huduma unafanya miamala na watoa huduma bila Pi kuingilia hapo katikati. Sasa nisikilize vizuri, eh? Ni nini kinaweza kutokea? Nimesema jambo la kwanza, Pi wanawasha Open Mainnet, wanazindua kila kitu, wao wanakwenda off, tunakuwa decentralized, community inaanza kujiendesha kwa kutumia smart contract. Sikiliza vizuri. Then kisha nimesema kisha, oh my goodness, I wish unielewe. Nimesema ile ni jibu la kifalsafa. Kisha baada ya Pi Core team kuondoa mikono yao, kujiondoa kwenye kucontrol mifumo, tunabaki kwenye a total decentralized Pi blockchain inayoendeshwa na smart contracts na supernodes na nodes. Tukiwa kwenye hali hiyo, watoa huduma, wafanyabiashara wana sense defeat, wanaona hawa wana Pi community hawawapi support ya kutosha. Watoa huduma, wafanyabiashara ambao tunahitaji bidhaa na huduma kutoka kwao, tuwalipe kwa Pi GCV, wana sense kwamba huu mradi haujaiva, haujakomaa kiasi cha wao kuwa safe, kuwa salama. Wanahisi, kumbuka nimekuambia siku zote soko linaendeshwa na fear na confidence ya investors, fear na confidence. Wanahisi kwamba hii Pi haijawa bado na nguvu ya kucapture the market. Kwa hiyo wakichukua bidhaa zao na huduma zao wakawapa community ya Pi, wao wakapokea Pi, wao watakosa pa kupeleka hiyo Pi, maana kule duniani bado Pi haijapokelewa. Kule duniani ambako wao wanaenda kutafuta raw material resources za kutengeneza huduma na kutengeneza bidhaa watakazotupa sisi community ya Pi, wanahisi kule Pi haijapokelewa kwa GCV. Bado Pi zinapatikana kule duniani kwa bei che. Kwa mimi badala ya yeye kuhitaji Pi yangu moja ili anipe gari ambayo thamani yake labda ni dola 300, badala ya yeye achukue Pi yangu moja anipe gari yenye thamani ya dola 300, hiyo Pi moja anaweza akaipata kule sokoni kwa dola 1000. Kwa hiyo unajua wanafanyeje? Anakataa kuniuzia gari kwa thamani ya GCV ambako ningetakiwa nimpe Pi moja. Hii Pi moja ambayo kwangu anaihitaji yeye, ana uwezo wa kuipata kule sokoni kwenye exchange platform. Na kumbuka mazingira ya soko, collusion, njama za exchange platforms, mapapa wanaomiliki Pi kule duniani wanaamua tu kufanya collusion, wanaamua tu kufanya njama ili kufelisha mradi wa Pi. Na kwa sababu wakati huo Pi Core Team watakuwa hawana control tena, wameshawasha msimbo, wamesharuhusu GCV, wamesharuhusu source code, hawawezi kuingilia tena. Maana yake ni kwamba hawataweza kustopisha tena. Sasa wale mapapa kule nje wanaomiliki Pi za kutosha, kwa kushirikiana na exchange platforms, wanaweza kufanya mradi wa Pi ufe, kwa sababu wao kwa kutamani utajiri wao na kutamani kuendelea kubaki kuwa matajiri duniani bila kuruhusu binadamu wengine kuwa matajiri, wanaungana na kununua hizo exchange platforms ambazo ni can be controlled, eh? Wanahakikisha thamani ya Pi kule duniani, kule nje inaendelea kuwa suppressed. Pi inaweza ikapanda ikapanda ikafika labda dola 1000, dola 2000, dola 5000. Wanahakikisha haifiki dola 300,000. Sikiliza vizuri kitakachotokea mtu wangu, eh? Hawa watoa huduma na wafanyabiashara wakiendelea kuhisi kwamba ingawa source code imewashwa, ingawa GCV ina operate kwenye community ya Pi, lakini Pi zinapatikana bado kule nje kwa bei rahisi, wata withhold, watazuia utoaji wa huduma kwanza, ili wao kuwa safe, kwa sababu akiuza magari yake yote kwa Pi, akiuza majumba yake, properties zake, huduma zake kwa Pi, yeye kesho na kesho kutwa akitaka kwenda kufanya restocking kule nje, hizo Pi alizozikusanya hazipokelewi kwa thamani ya GCV. Kwa hiyo watazuia hizo huduma zao. Kumbuka Pi Core Team watakuwa hawana control tena, washaiachilia. Hayo ndio mazingira yanayoweza kutokea Pi ka fail. Alright. Ikitokea hivyo, what next? Nini kinaweza kutokea? Kinachoweza kutokea ni hiki. Sikiliza tena vizuri, eh? Naenda hatua ya pili. Nilikuambia haya ni majibu ya kifalsafa. Lazima uwe ni mtu wa kutafakari ndio uweze kunielewa. Kitakachoweza kutokea ni kwamba hao watoa huduma na wafanya biashara wanaotuuzia bidhaa kwenye community ya Pi wakizuia kuachilia hizo bidhaa na huduma zao kwa mwezi mmoja, kunaingia kwenye community ya Pi kitu kinaitwa shock fear. Shock fear. Kumbuka GCV ilikuwa imesha prevail kwa sababu msimbo umewashwa, Pi zinasoma dola 314,159, lakini watu wa huduma unaenda kununua gari kwa GCV, anakwambia siuzi ili gari kwa Pi. Kama una dola lete dola 300,000 ndio nikuuzie hii gari, lakini Pi moja sipokei Pi moja. Vinginevyo leta Pi 300. Leta Pi 300 kwa sababu anajua kule sokoni Pi moja ina thamani ya dola labda 1500. Kwa hiyo wao wenyewe watoa huduma na wafanyabiashara pamoja na sisi community ya Pi, kwa sababu tumepata shock, tutajikuta tunaivunja ile bei, ile thamani ya dola 314,159. Tunaenda kinyume nayo. Ingawa kwenye chain link inaonyesha bei ya hili gari ni Pi moja, inaonyesha bei ya hili gari ni 0.5 Pi, lakini mimi niko willing kumpa Pi 150 ili anipe hilo gari. Nampa, ananipa gari. Kwa nini? Ninahofia kwamba kesho na kesho kutwa hii Pi yangu inaweza ika drop, alafu nikakosa hili gari. Kwa sababu nina Pi zangu 2000, 3000, ngoja tu nimpe hizi Pi 150, kwani nitapata nini? Nitakosa nini? Nampa Pi 150, napokea gari. Huyu jamaa kaniambia atanijengea nyumba kwa Pi 20, nampa Pi 20, anajenga nyumba. Kwa wakati huo tunaanza kuivunja nguvu ile GCV, ingawa imekuwa embedded kwenye imekuwa embedded kwenye smart contract, lakini tunaanza kwenda kinyume nayo. Kwa hiyo tunajikuta tunaanza taratibu kuhama, kuhama, kuhama.
Kitakachotokea baada ya watu wachache kuanza kuvunja hayo makubaliano ya chain link na ya kuilisha smart contract ile off chain data, kuilisha taarifa, tutakapoanza kuvunja hiyo, what will happen next? Ndani ya miezi kadhaa ile community ya Pi yote itajikuta inaanza kuhamisha Pi zao zinakwenda kwenye soko la exchange platform. Wale mapapa wa Pi sasa, wale mapapa sasa, mabilionea in dollars, wataanza kuzinunua hizo Pi tena. Wakati wanaweza Pi moja inaweza ikawa inanunuliwa dola 5,000, dola 3,000, Pi moja dola 2,000. Na sasa kwa sababu wamiliki wa Pi wengi ni maskini, watakimbia kuziuza dola 2,000. Ana Pi zake 1,000, anaambiwa Pi moja ni dola 1,000, anauza zote, anapata bilioni labda moja ya Kitanzania. Anakimbia, anauza, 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 anauza. Look at what will happen. Pi will collapse. Nisikilize vizuri, najibu kifalsafa. Kama ingekuwa ni graph, maana yake wakati Pi inazinduliwa, grafu ilianzia juu dola 314,159, inaanza kudrop, ina drop, ina drop, ina drop kwa kasi, kwa kasi, yani grafu inakuja chini shwa mpaka inafika dola 5,000, dola 2,000, dola 1,000, yani Pi moja dola 1,000. Wakati huo mapapa wananunua Pi, wanahakikisha wanawafilisi wenye Pi duniani. Maana yake ni kwamba Pi objective yake ilikuwa ni kuwa stable coin, ilikuwa ni kuwa coin ya matumizi ambayo haipandi na kushuka. Lakini kwa pointi hiyo Pi imeshashuka mpaka dola 1,000. Huo ni mfano nautumia. Ikishuka mpaka dola 1,000, maana yake ni nini? Watakaokuwa wanamiliki Pi ni kama vile ilivyokuwa Bitcoin. Sijui kama umenielewa. Nilikuonyesha jinsi Bitcoin ilivyofeli, ikaanza kumilikiwa na matajiri wachache. Sasa Pi kwa sababu itakuwa imefail kwenye imani, watu wa huduma na wafanyabiashara watakuwa wameogopa kwamba Pi huko duniani haijapokelewa vizuri, wakasita kutoa huduma. Waliposita, wenye Pi zao community ambao ni maskini wakaanza kuuza Pi tena. Kumbuka wakati huo ni tofauti na leo. Leo hii kwa sababu control bado wanayo Pi core team, wakiona Pi zinauzwa sana, na kumbuka hawajatuingiza open mainnet, wana uwezo wa kufanya zile supply control mechanism ili kuzuia drop ya ile price. Wana uwezo huo. Kipindi hicho watakuwa hawana uwezo tena, washaondoa mikono tena, lakini itakuwa ile thamani ya Pi inashikiliwa pale na vitu viwili tu, inashikiliwa na imani ya community kwa maana ya wafanyabiashara na sisi wanunuaji, na pia inashikiliwa na ile algorithm. Kumbuka nilifundisha kuhusu stablecoin za aina mbili, Collateralized stablecoin na algorithmic stablecoin. Sasa Pi ni algorithmic stablecoin. Kipindi hicho kwa sababu imani ya Pi kwenye community imeporomoka na tumeshaingia kwenye source code, msimbo umeshazinduliwa, Pi core team hawana mamlaka tena. Wakati huo kwa sababu ile imani ya community imepungua, imeporomoka, Na community wauzaji wa bidhaa na huduma wameshikilia bidhaa zao na huduma zao, hawatuuzii kwa Pi. Sisi tukishapata shock tunaanza kukimbiza Pi zetu kule sokoni. Watakaozinunua ni wale wale matajiri tena, kama ilivyotokea kwenye Bitcoin. Wanazinunua kwa wingi, wanazimiliki. Wakishazimiliki asilimia zaidi ya 50, zaidi ya 60, 70, 80 ya Pi zilizochimbwa duniani zikawa ziko kwenye mikono ya hao mapapa. Unafikiri watafanya nini? Pi coin itageuka, itaacha kuwa stable coin, itaanza kuwa digital asset. That is the failure of Pi. That will be the failure of Pi. Kwamba Pi itageuka, itaacha kuwa fedha ya matumizi, utility coin, itageuka, itaacha kuwa fedha ya kununulia bidhaa, itakuwa ni coin ambayo mtu anainunua, anaishikilia ili bei ipande, ili thamani ipande. Kwa hiyo watu wataanza kuimiliki Pi na kuizuia bila kuitumia. Sijui kama unanielewa. Yaani watu watakuwa wale mapapa Pamoja na wachache wetu wenye viuwezo vidogo vidogo watakuwa wananunua Pi, wanaishikilia wakiamini si imefika dola 1000 itarudi kupanda. Na kweli grafu ya Pi si ilikuwa imeshuka mpaka labda dola 1000, itaanza kupanda tena dola 2000, dola 5000, dola 10,000, dola 20,000, na itakwenda, itapita dola 100,000, itapita dola 200,000, itapita dola 300,000, itakwenda dola 500,000, itakwenda. Pi itapanda to the extent itaipiku Bitcoin. That will be my conclusion. Pi itakuwa imefail. Narudia, Pi itakuwa imefail. Kwa mtazamo wa matajiri na mapapa wa dunia, Pi itakuwa imefanikiwa kwa sababu imegeuka, imeacha kuwa stablecoin, imeacha kuwa coin ya matumizi, imeacha kuwa coin inayomilikiwa na wanadamu wote duniani, inayowa equalize, inayowalinganisha wote. Itakuwa ni coin ya matajiri iliyotengeneza mapapa wa utajiri duniani wachache. Kwao wao, na Pi itakuwa na thamani kubwa kuliko Bitcoin. Kwao wao, Pi itakuwa imefaulu. Kwetu sisi walalahoi waliotegemea Pi ibadilishe maisha yao dunia nzima, Pi itakuwa imefail. Na huo, ndugu zangu, matajiri wenzangu, utakuwa ni mwisho mbaya, kwa sababu waliotarajia kuinuliwa na Pi watakuwa hawajainuliwa. Twende kwenye hitimisho. Pi inaweza ikafail. Kwa mtazamo wangu, hata ikitokea Pi imefail, narudia, kwa mtazamo wangu, kumbuka niliwakubalieni mwanzoni kwamba Pi inaweza ikafail. Hata ikitokea Pi imefail, bado Pi itakuwa imefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tuna msemo wa Kizungu, Kizungu sio sahihi, Kiingereza unasema you target to the sun, if you fail you'll hit the star. You target to the sun, if you fail you hit the stars. Yaani unaweka malengo ya kufika kwenye jua, ikatokea umeanguka, utaangukia hata kwenye nyota. Ngoja nirudie. Ndugu zangu, kuna watu wenye roho za kimaskini wanafurahia matajiri kuanguka na kufail. Wanasema hao matajiri naye awe maskini bana. Sikiliza, mtu kama Mo Dewji unadhani sasa hivi anatafuta chakula chake au cha watoto wake au cha wajukuu? Kuna watu wameshafikia viwango vya utajiri ambavyo hata hajiwazii yeye tena, anaiwazia dunia. Mtu kama huyo hata akifail, narudia tena, watu kama hao hata wakifail, failure yake ni utajiri wa mtu. Yaani yeye failure yake analia, anaomboleza, anakuwa na stress, anakuwa na frustration kwamba nimefail. Ni utajiri wa mtu. Sio kama unanielewa. Failure, yani kiwango ambacho Pi Network imefikia. Namaliza kwa sentensi hii. Kiwango ambacho Pi Network imefikia sasa hivi, ndugu zangu, kama unamiliki Pi, unamiliki Pi zako 100, 200, 500, 1000, unamiliki hivyo vipai vyako. Kama unamiliki Pi, shikilia hizo Pi, kumbatia hizo Pi, kwa sababu hata ikitokea Pi imefail, failure ya Pi itakuwa ni utajiri wako bado. Ngoja nirudie. If it happens Pi ikafail, kama nilivyokukubalia pale mwanzoni kwamba yes, inaweza ikafail. The worst case scenario ya Pi kufail ni kwamba Pi itageuka kuwa digital asset ambayo itakuwa inapanda thamani na itaipiku Bitcoin. Hiyo ndio itakuwa failure ya Pi. Pi isipo fail, success ya Pi isipo fail, maanake tutaifikia GCV na GCV itarun dunia. Sasa kwa hiyo option zetu ni hizo mbili tu. Ama Pi ifanikiwe iwe GCV, itengeneze mabilionea dunia nzima, Iran ireplace fiat currencies zote, ianze kuoperate duniani kote. Ndani ya miaka 10 ijayo currency inayo run duniani iwe ni Pi. Ama tufikie hayo mafanikio au Pi fail, lakini kufail kwake still itakuwa ni mafanikio, kwa sababu wanaomiliki Pi bado watakuwa ni mabilionea. Itakuwa ni digital asset inayopanda na kupanda na kuipiku Bitcoin. Sasa naomba mniambie ndugu zangu, wale ambao wanamiliki Pi, kama watasikiliza sauti yangu, kama ambavyo siku zote nimekuwa nikiwasihi na kuwaomba, Chimba Pi kwa uaminifu, chimba kwa bidii, tafuta mtu wa kusaidia akaunti yako ya Pi, ichimbe Pi sawasawa. Hakikisha unaikumbatia Pi yako, acha uzembe uzembe. Mara sijui nimepoteza wallet, mara sijui nimepoteza maneno 24, mara sijui nimesahau nini, sijui vitu password. Ndugu zangu, acha uzembe. Kama utaisikiliza sauti yangu ukachimba Pi vizuri, leo hii inapatikana Pi kwa viwango hivi, ukachimba kwa bidii na uaminifu ninavyokushauri siku zote. Jambo la pili, ukaikumbatia Pi ukahakikisha huiuzi. Don't sell your Pi. Ukifanya hivyo, ukahakikisha huuzi Pi na ukajielimisha, ukaishikilia Pi kama kitu cha thamani, ukanunua kama unaweza, nunua Pi. Mimi nina watu wengi, makumi ya watu walioniomba wallet zao hazijawa activated, wananiomba niwanunulie Pi, na wanunulia nazihifadhi kwenye namnunulia mtu Pi alafu nampa receipt kwamba nimenunua Pi 100, chukua hii receipt itunze, siku wallet yako ikiwa active nitumie hii receipt na kutumia Pi zako. Nimefanya hivyo kwa watu wengi. Kuna watu wengi nimeshawatumia Pi zao baada ya wallet zao kuwa activated. Kwa nini na advocate hili jambo? Najua thamani ya Pi siku chache zijazo. Kama utanisikiliza ukafanya hivyo, ukachimba Pi vizuri, ukazuia kuuza Pi zako, halafu ukanunua Pi uwezavyo, ukazihifadhi, halafu tusubirie miezi michache ijayo, miaka michache ijayo. Nataka nikwambie hivi, hata ikatokea Pi imefail, kufaili kwa Pi, bado wewe utakuwa bilionea. Hao waliokucheka, ni kweli tutakuwa tumefeli, lakini bado tutakuwa bora kuliko wao. Ngoja nirudie, ni kweli tutakuwa tumefeli Pi, wana Pi tutakuwa tumefeli, ni kweli, kwa sababu hatujawa stable coin, hatujawa utility coin. Ni kweli tutakuwa tumefeli, lakini kufeli kwetu bado itakuwa sisi ni bora kwa mbali sana kuliko wao walioidharau Pi. Ninaamini nimekusemesha maneno ambayo yatatosha kukuamshia ari na bidii yako ya kuweka nguvu na juhudi na uwekezaji wa maarifa katika Pi. Achana na propaganda za watu, achana nazo, achana na. Hebu chagua mtu mmoja au wawili unaowasikiliza kwenye community ya Pi. Angalia watu wanaokupa maarifa yanayokuchaji, yanayokuwekea imani. Achana na watu wanaokuvunja moyo, watu wanaokuambia oh, mtafungiwa akaunti, so what, hata nikifungiwa, so what, so what. Achana na watu ambao siku zote wakija yani siku zote akija kwako ni kukutilia mashaka, ni kukutulia hofu, ni kukuwekea oh my goodness. Kuna watu wamenitafuta eti kwa sababu wameniona nimekuwa kimya kidogo kama wiki moja mbili hivi. Anasema Prophet, yani ulivyonyamaza mpaka na mimi nimejua nimepotea kwenye Pi, maana tumaini langu, sauti yangu pekee iliyokuwa imebaki kwenye Pi community ni wewe na kusikiliza wewe. Sasa uliponyamaza nikasema tumeshapigwa, tumepoteza muda wangu. So umepata hasara gani? Imagine ndio ingekuwa hivyo. Kwa hiyo umepoteza ni umepata hasara gani? Hebu ndugu zangu, naomba mnielewe. Naomba usiwe mtu wa kufuata upepo upepo. Hivi nikuulize swali. Nilikuwahi kuja hapa nikawafundisha kanuni moja. Wale watu waliokwenda chuo wakafundishwa somo linaitwa communication skills. Nikawaambia kwenye communication skills tunafundishwa kusikiliza ujumbe ulioko kwenye kimya cha mtu. Yaani hata mtu akinyamaza bado ameongea. Wewe lazima upate message kwenye ukimya wake. Halafu nikakwambia mtu akiongea akatamka sentensi kadhaa, usiishie kwenye vile vitu alivyovisema. Tafuta ujumbe kwenye vile vitu ambavyo hajavisema. Hivi mtu akitokea hapo mbele alafu akasema yani wewe ndugu yangu, Yani wewe ni rafiki yangu, ninakupenda, ninakupenda, nakupenda kwa sababu umenipa msaada huu, umenipa msaada huu. Umesikia hiyo kauli? Anakupenda, wewe ni rafiki yako sababu umempa msaada fulani. Unajua maana yake ni nini? Kitu ambacho hajakisema. Yaani kile ambacho hajakisema maana yake nini? Kwamba usingempa ule msaada, wewe ungekuwa ni adui yake mpaka sasa. Kwa hiyo ina maana siku ukimnyang'anya ule msaada utageuka kuwa adui yake. Ala, kwa nini unielewi? Yaani namaanisha kwenye communication skills unajifunza kuchukua message ya mtu ambaye hata kama hajaongea kitu, Ukimya wake ni message, na akiongea kitu, tafuta ujumbe nyuma ya kile ambacho hajakisema. Sasa kama wewe unayo maarifa niliyokufundisha wakati ule nilikufundisha, unajifunza nini katika communication za Pi Core Team kwetu? Ndugu zangu, naomba mniambie, ninyi ambao mnanitafuta inbox, ninyi ambao mnanitafuta kwenye simu, hofu zimewajaa, mashaka yamewajaa, prophet ameenda wapi? Mbona hajaongea wiki nzima? Je, tumeshapigwa? Naomba nikuulizeni swali. Unaposoma mawasiliano ya Pi Core Team kuja kwetu, ninyi mnajifunza nini? Hata wakinyamaza mnajifunza nini? Sasa nikutazamishe mambo matatu ya msingi kabisa kwenye Pi Core Team. La kwanza kabisa, sikilizeni, nisikilize na mnisikie vizuri kabisa. Kuna sheria Marekani imetungwa inaitwa Genius Act. Niliwaahidi wakati fulani baada ya Madam Dorsin kuzungumza na kusema ile sheria imekataa kutambua algorithmic stablecoin, na kwa hiyo tumeshapoteza fursa ya Pi Coin kuwa stablecoin. Na watu wengi walalamika wakati ule. Niliwajibu kwa kifupi nikawaambia mimi ile Genius Act sijapata muda wa kuisoma, lakini nitaisoma alafu nitarudi. Niliwa promise. Bado sijaja kuwachambulieni ile Genius Act, nimeisoma. Lakini swali la msingi nataka mtafakari na mjiulize ni hivi: mmewahi kuwasikia Pi Core Team wakiongelea chochote kuhusu hiyo Genius Act? Angalieni matendo ya Pi Core Team. Angalieni communication za Pi Core Team kuja kwetu community sisi. Namba moja, mumewahi kuona Pi Core Team wakiongea chochote kuhusu hiyo Genius Act? Ni kweli Genius Act imetambua collateralized stablecoin. It is true, nimeisoma. Nimeisoma, ni kweli. Na kama mnakumbuka, naomba ninyi watu wangu wa nguvu mrejee nyuma. Niliwahi kuja nikawafundisha na nikaja na uchambuzi wa kina, mpaka nikaja na madocument, mpaka nikaja na sheria za Marekani na SEC zote nikawaonyesha ya kwamba Marekani hakuna sheria maalum inayo govern stablecoin. Niliwahi kufundisha hilo jambo na hizo document zipo na hiyo voice note ipo, si muitafute jamani, muisikilize. Nikasema hakuna isipokuwa hiyo sheria Marekani wanapanga kuitunga. Nikasema isipokuwa states mbalimbali, states manake yale majimbo mbalimbali ya Marekani yana sheria zao zinazoongoza kutambua stablecoin. Na nikasema baadhi ya states ambazo zinaongoza states zingine katika utambuzi wa stablecoin zinatambua collateralized stablecoin, lakini hakuna sheria inayopiga marufuku algorithmic stablecoin. Nikatoa mifano ya stablecoins ambazo ziliwahi kuibuka hapo nyuma zikafail, na nikasema genius wetu Dr. Nicholas ameamua kuja na stablecoin ambalo ni algorithmic, lakini kwa kujaribu kufunika madhaifu ya hizo algorithmic stablecoin zilizopita. Sasa basi, ni kweli Marekani kama taifa, sio states, kama taifa wametunga stablecoin Act, Genius Act, ambayo imetambua stablecoins ambazo ni collateralized na imeweka utaratibu wa mtu kutengeneza stablecoin na nani anayeruhusiwa kutengeneza stablecoin, na mfumo hauna tofauti na yale niliyowafundisheni huko nyuma. Yaani ina maana hii sheria iliyotungwa ya Genius Act imepita mule kwenye nilichokifundisha kule nyuma, lakini nilikufundisha mwanzoni nikasema ni baadhi ya states ndio zilikuwa zimeweka ule mfumo. Sasa leo taifa zima kama taifa, United States of America wametunga sheria ya Genius Act ambayo inatambua stablecoin kwa ule mfumo wa zile states ambazo nilikufundisha wakati ule. Sasa kitu ambacho hiyo Genius Act imefanya, haijapiga marufuku algorithmic stablecoin, nimeisoma hiyo sheria ndugu zangu, haijapiga marufuku. Ambacho imefanya, haijaitambua algorithmic stablecoin, lakini pia haijaipiga marufuku. Anyway, wanasheria wataelewa hicho nilichokizungumza. Kuna vitu vinaitwa loophole. Loophole. Sheria inaweza ikazungumza mambo fulani ikaacha kuzungumza kitu kingine. Ambapo kwenye masuala ya kodi sisi tunaita tax haven. Sasa kama haijaipiga marufuku, haijakuruhusu, haijakukataza. Sasa twende kwenye swali la msingi nililoliuliza. Ninyi mumewasikia Pi Core Team wakati wowote wakiongelea hiyo Genius Act ya Marekani? Hamjawasikia, si kweli? Inakupa wewe tafsiri gani kuhusu Pi Core Team? Inakupa tafsiri gani? Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la pili, si hujawasikia eh? Okay, jambo la pili, umewasikia Pi Core Team wakati wowote wakijadili kwamba tunakwenda kuzindua msimbo wa source code kwa kutumia algorithmic au kwa kutumia collateralized stablecoin? Umewasikia? Hujawasikia. Wamekaa kimya. Ukimya wao unakufundisha nini? Unakufundisha hawajatikisika na chochote, haijawasumbua, haijawahamisha even chembe ya hatua. Yaani malengo yao na objective zao yako pale pale, iwe hiyo sheria ya Genius Act imezinduliwa haijazinduliwa, haiwasumbui. That's number one. Swala la pili, nimesema angalia ukimya wa Pi Core Team baada ya hiyo Genius Act kuzinduliwa, lakini twende kwenye swala la pili. Swala la pili liko hivi: umeangalia mwenendo wa Pi Core Team tokea kabla ya Genius Act kuzinduliwa mpaka baada ya Genius Act kuzinduliwa, umeona wameacha kuwasiliana na sisi? Umeona wamebadilisha mfumo wao wa mawasiliano na sisi? Umeona wameacha zile strategic partnership? Kama ulisikia wameingia kwenye partnership labda na Alibaba, Labda na Chainlink, Labda wameingia kwenye mifumo na Stellar Consensus Protocol. Umeona kama wamerudi nyuma zile hatua walizokuwa wakizipiga, ile roadmap waliotuambia kwamba tutaipita ili kufika kwenye open mainnet, wameitikisa hata kidogo? Okay, hiyo inakufundisha nini? Ikiwa wenye mradi hawajaogopa, hawajatikisika, hawajayumba hata chembe, hivi wewe kwa akili yako unadhani wao fikra zao juu ya mradi wetu wa Pi ni nini? My friends, huu mradi haujui pa kwenda. Walete Genius Act, wasilete Genius Act, itambue algorithmic stablecoin isiitambue. By the way, huu ni mradi wa dunia, sio mradi wa Florida, sio mradi wa California, sio mradi wa New York, sio mradi wa United States of America. Huu ni mradi wa dunia. Kwa hiyo wao wanapotazama utility coin inayoitwa Pi, hawatazami tu sheria za Marekani peke yake. Niliwahi kutamka hapa nikasema wanaweza wakauizindulia kokote duniani nchi ambayo inatambua coin. Sasa Marekani wakawazuie citizens wao wasitumie Pi, wakati Pi imezinduliwa duniani, inatumia Stellar Consensus Protocol na inajiendesha kwenye blockchain zote duniani kwa kushirikiana. Wao wa Marekani, serikali ya Marekani iwazuie raia wao wa Marekani wasitumie Pi. Niambie hicho kisiwa utakachowafungia hao wa Marekani waache kutumia Pi ni kisiwa gani? Usicheze na mtu genius. I'm telling you friends, mradi wa Pi, mradi wa Pi, hata ukifail bado itakuwa ni mafanikio. Nadhani niishie hapo. Hatimaye, Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador, rafiki yako, tajiri mwenzio, pioneer mwenzako. Na wakati namaliza, ni kuombe ufanye jambo. Kwenye dashboard yetu tumewekewa tangazo la kuhusu kuwashwa au kuwashwa kwa Linux nodes. Pi Core Team ukiangalia walichotuelezea kwenye lile tangazo, unaweza ukagundua mambo mawili matatu kwa haraka. La kwanza, unaweza ukagundua kwamba tumekaribia sana kufikia open mainnet. In fact, kwa lugha yao wenyewe, ndani ya miezi michache, sio miaka, miezi michache. Mimi tu nimeweka makadirio nikasema hata ikienda kuwa tarehe 14 mwezi wa 3 2026, lakini ndani ya miezi michache, bado ni miezi, si ni miezi mingapi? 6. Ndani ya miezi michache wanasema tunaweza kuingia kwenye open mainnet. Okay? Hicho cha kwanza unachoweza kukiona kwa haraka haraka kwenye hilo tangazo la sasa hivi la wiki hii. Lakini jambo jingine unaweza kuliona haraka haraka, wamesema ile KYC ambayo sasa hivi kwa kiasi kikubwa zaidi ya 70% imekuwa ikifanywa na human na binadamu kupitia wale validators, kwa kiasi kikubwa itakuwa embedded kwenye protocol ya Stellar Consensus Protocol ambayo ndio itakayokuwa ina run Pi ina run kwenye ile protocol.
By the way, protocol ni mifumo, ni kama unapozungumza barabara ya treni, treni inatoka Dar es Salaam, treni ya umeme inapita kwenye njia yake, hiyo ni njia. Tunapozungumza protocol ni kama sheria, ni kama utaratibu uliowekwa kwa ajili ya mfumo mzima wa Pi cooperate. Kwa hiyo basi, wanapozungumzia kuhusu hiyo protocol ya Stellar Consensus ambayo toka mwanzoni walituambia ndio itakayo run mifumo yetu ya Pi, si ndio? Eh? Sasa wanapoielezea hiyo wanasema hivi, wata embed, yani manake wataiweka ndani ile KYC authority, yale mamlaka ya KYC watayaweka ndani ya protocol, ndani ya mfumo. Ngoja nikupe tafsiri kidogo uelewe kilichozungumzwa. Maana yake ni mbili, au tafsiri yake ni mbili. Tafsiri ya kwanza ni hii: kwa sehemu kubwa KYC imekuwa ikitegemea unajaza fomu ya KYC inakwenda kwa algos, inakwenda kwa AI, anaipitisha shwa, akiona ina mapungufu kidogo inasubirisha binadamu. Binadamu anaitwa validator, anaipitia ama anapitisha ama anazuia. Then baadaye kitakachotokea baada ya hapo, unawekwa kwenye queue, unawekwa kwenye foleni ya kuja kutembelewa wakati mwingine na binadamu mwingine. Sasa hii mifumo imekuwa ikichelewesha sana KYC. Watu wengi wamekuwa wakifanyiwa KYC wanakaa muda mrefu tentative, na wengine wamekuwa wakirudishwa tentative, wanakaa miezi na miezi. Sasa wanachokisema ni kwamba wata embed authority. Authority ni mamlaka ya KYC, yani yale mamlaka ya kuapprove kwamba huyu mtu kweli ni binadamu, kweli sio robot, kweli ana akaunti moja ya Pi. Hayo mamlaka yote hayatamtegemea tu binadamu ya kwamba Pi Core team wawe na mamlaka. No, wata decentralize. Wanapotuingiza kwenye open mainnet, wataruhusu mifumo. Tena kizuri wanachokisema ni kwamba ile protocol, maanake zile sheria na zile kanuni zitabaki kuwa pale juu kileleni zikiratibu ufanyaji wa KYC, lakini KYC kama KYC itakuwa decentralized. Sikiliza vizuri, itakuwa decentralized. Maana yake ni nini? Nakumbuka wakati kulivyokuja na Banxa, Banxa kwa ajili ya kuactivate wallet zetu. Banxa walikuwa wamepewa mamlaka ya kutufanyia KYC, lakini KYC ya Banxa ilikuwa ni kwa ajili ya kuactivate wallet tu, ilikuwa haiendi kukufanyia wewe ile KYC ya kwenye Pi mining app. Yaani ilikuwa unataka wallet yako kuwa active, Banxa wanakununulia Pi. Wakikununulia Pi wana activate wallet. Hiyo ndio KYC ya Banxa, inaishia pale pale. Haina mamlaka kwenda kwenye KYC ya Pi. Haina. Bado Pi Core Team walikuwa na full authority ya KYC yao. Sasa wanachokisema ni nini? Wamesema kabisa kutakuwa na trusted partners. Trusted partners manake mapartner wa Pi Core Team, mapartner kama Banxa na wenzao ambao wanashirikiana na Pi watapewa mamlaka. Sikiliza vizuri, watapewa mamlaka ya kuconduct KYC. Badala ya ile KYC kubaki mikononi mwa Pi Core Team kama mwanzoni. Sasa partners baadhi wanaoaminika watapewa mamlaka ya kuconduct KYC. Kwa hiyo sisi pioneers tunaotaka kufanyiwa KYC, utajaza KYC yako, itakwenda kwa partner ambayo ni partner wa Pi Core Team, ataipitia na kuiauthorize, lakini vigezo, vipimo, viwango, standards za yeye kuapprove KYC itabaki kuwa kwenye protocol. Yaani maanake kwenye zile sheria kuu, zile kanuni kuu ndizo zitakazokuwa zinamuongoza yule partner kuapprove kwamba wewe ni KYC pioneer. Okay? Nafikiri mpaka hapo umenielewa vizuri. Alright? Mpaka hapo umenielewa vizuri, eh? Maana ya pili, tafsiri ya pili ya ile KYC authority kuwa decentralized ni kwamba itafika wakati ile protocol inayo run transactions za Pi blockchain, ile protocol, zile sheria, zile kanuni zinazo run, ile barabara inayo run miamala yote ya blockchain itapewa authority, itapewa mamlaka ya kusimamia miamala ya pioneers, miamala wa users wa blockchain ya Pi, ili mtu pekee aliyeruhusiwa Kufanya muamala kwenye wallet namba A iwe ni yule aliyefanyiwa KYC ya hiyo wallet. Oh yeah. Yaani maana yake ni hivi, hakutakuwa na mtu mwingine yeyote atakayeruhusiwa kufanya muamala kwenye wallet yoyote isipokuwa yule ambaye authority za KYC zilizokuwa embedded kwenye protocol zitamruhusu, na zitamruhusu yule tu ambaye alifanya KYC. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba mtu yeyote ambaye hakufanya KYC akasaini kwa kutumia wallet namba fulani, huyo mtu hataweza kufanya muamala kwa kutumia hiyo wallet. Kwa hiyo ni hatua mbili anapozungumza kuhusu KYC authority kuwa embedded kwenye protocol, Stellar Consensus Protocol ambayo itakuwa ina run blockchain ya Pi. Anamaanisha hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ufanyaji wa KYC utakuwa decentralized kwa trusted partners wakiongozwa na zile kanuni na zile sheria. Lakini ya pili ni kwamba miamala yote ameandika kabisa pale, amesema interactions between users. Yaani maana yake miamala inayokwenda kwa user huyu kwenda kwa huyu itakuwa inafanywa tu na wale ambao ni KYC na hizo wallets. Hapo ndipo utakaposikia blockchain ambayo ni salama zaidi duniani kuliko blockchain zote ni Pi. Kwa nini? Mtu yoyote akipata maneno 12 ya hard wallet yako, iwe ni Token Pocket, iwe ni Bitcoin wallet, iwe ni Trust Wallet, akipata akaingia kwenye wallet yako, anaweza akafanya miamala. Lakini kwa huko tunakoelekea, wafanyaji wa miamala ya Pi, haruhusiwi mtu kufanya miamala isipokuwa yule ambaye amekuwa authorized na protocol kwa kutumia KYC. Kuna swali linaibuka ambalo nimewahi kuulizwa mara nyingi na pioneers. Sasa kama mimi ni baba, nina wallet yangu ina Pi 1000, nikafariki. Wakati mimi ndio pekee ambaye ni authorized kufanya miamala kwenye wallet yangu, itakuwaje? Ninaamini blockchain ya Pi, Stellar Consensus Protocol inayo run blockchain ya Pi itaruhusu, kwa sababu kuna kipengele ambacho tulisaini hata kwenye zile agreement zetu, itaruhusu urithishwaji kwa utaratibu ambao blockchain itakuwa programmed. Kumbuka haya mambo hayatofanyika na mtu kati, ni wewe na smart contract. Kwa kuna vyovyote vile ambavyo program itaruhusu urithishwaji. Pengine mimi naweza nikamtaja next of kin wangu maybe, na process ikanihitaji mimi kummilikisha kihalali, mimi nisipokuwepo yeye aweze kufanya hayo. Sasa ni anticipation, lakini tu niseme usalama wa ufanyaji kazi wa blockchain wa Pi utakuwa mkubwa kuliko blockchain zingine zote. Nilisema niligusie hili kwa sababu limetamkwa na Pi Core Team katika tangazo lao la dashboard yetu ya sasa. Ndugu zangu, niseme nini baada ya haya? What should I say after all this I've said? Nawapenda sana rafiki zangu, na kwa sababu ya mengi niliyoyajadili na ninyi leo, natamani kwa siku zinazofuata niwekeze nguvu yangu, niwekeze nguvu zangu kujibu maswali ya pioneers. Kwa hiyo nikiwa napata, nitakuwa na makala zingine za mafundisho, nitakazoendelea nazo siku kadhaa wa kadhaa hapa mbele, ambazo zinaweza kuwa educative articles kama hizi, lakini kwa kiasi kikubwa nataka nianze kujibu, nijielekeze kwenye kujibu maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na pioneers wenzangu. Pengine kwa sababu yatakuwa ni mafupi mafupi, naweza kupatikana kwenu kila baada ya kipindi, probably ndani ya kila wiki, kila wiki. I'm not promising this, lakini nitajitahidi every after short moment of time nipatikane. Nina maswali lukuki ambayo nimeulizwa na ninayo, nitaanza kuyajibu hatua kwa hatua. Nikuombe tena kwa mara nyingine, Pi hata ikifail, failure ya Pi bado itakuacha wewe ukiwa bilionea.
Yes, tukubali kwamba Pi inaweza ikafeli, lakini itakapofeli bado itakuacha kuwa bilionea. Pi ni lidude fulani hivi limeshafika mahali ambako huwezi ukaliangusha tena. Anguko la Pi bado litatuacha sisi tukiwa mabilionea. Kwa hiyo tunza akaunti yako ya Pi, nunua Pi kama unaweza kuzinunua, zihifadhi, halafu endelea kujielimisha na kujipa maarifa kuhusu Pi. Shalom shalom, Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador, rafiki yako na pioneer mwenzio, tajiri wa Pi. Mimi sijiiti tajiri mtarajiwa, ni tajiri wa Pi kwa sababu tayari Pi ni fedha na inatumika. Barikiwa sana.